MLINGO ni dawa maalum ambayo inasaidia kumpa mwanaume ongezeko la urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2. MLINGO ni dawa maalum kwa ajili ya kuweza kuongeza urefu wa uume kuanzia urefu inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2. Dawa hii inakuwa ipo katika mfumo wa mafuta na ni dawa ambayo unapaka kwenye uume. Ni dawa ambayo ni ya asili na haina madhara yoyote. Ina uwezo wa kumpa mwanaume urefu wa uume kuanzia urefu inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2 kwa muda wa kuanzia wiki ya 3. Manake mabadiliko ataanza kuyaona kuanzia wiki ya 3 toka ameanza kutumia dawa hii. Lakini nataka niweze kutoa elimu fupi kwa wewe ambaye unatamani kuweza kuongeza maumbile, kwa wewe ambaye umeshatumia dawa 2 3 na hujafanikiwa kuweza kuongeza maumbile. Sababu zifuatazo zinaweza zikapelekea wewe kushindwa kuweza kupata saizi ya maumbile unayoyahitaji. Hebu twende pamoja na mimi darasani kuweza kujifunza sababu hasa zipi zinazosababisha wengi wasipate ongezeko la uume wanalolihitaji. Twende pamoja darasani. Okay. Sababu namba 1 ambayo inapelekea wanaume wengi sana kuweza kukosa ongezeko la uume. Cha kwanza ni uzito ama unene uliopitiliza. Mwanaume anapokuwa na uzito ama unene uliopitiliza, inapelekea homoni yake ya uzazi au homoni yake ambayo inaratibu mfumo mzima wa uzazi inakuwa ipo chini. Homoni hii tunaita kitaalamu testosterone. Na ndio maana watu wengi hawataki kuambia ukweli huu. Dr. Kuboja, ninapokuuzia hii dawa lazima nikuulize hii changamoto. Kama una changamoto ya uzito ama unene uliopitiliza, ni lazima niweze kukusaidia kwa kukupa program ambayo itakayokusaidia uweze kupunguza uzito wako. Lakini pia tatizo namba 2 ni tatizo la changamoto ya ugonjwa wa ngiri au hernia wengine ambavyo mmezoea. Mwanaume anapokuwa na tatizo la shida ya ugonjwa wa ngiri, anapokuwa na tatizo la maumbile yake, tatizo la ngiri huwa inapelekea maumbile yake kuendelea kuingia ndani kila siku. Moja ya dalili za ngiri ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba wewe una shida ya ngiri ni maumivu katika korodani zako, korodani zako kuvimba, lakini pia kupata mtoke ama kupata uvimbe katika eneo la kinena. Uvimbe unaweza ukaja upande wa kushoto, uvimbe unaweza ukaja upande wa kulia. Ni moja ya dalili ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba una shida ya ngiri, ikiambatana na kinyesi chenye mfano wa kinyesi cha mbuzi ikitokea ni mara kwa mara. Ni moja ya viashiria ambavyo vinaweza kukuonyesha mwanaume una changamoto ya ugonjwa wa ngiri. Lakini pia changamoto nyingine ambayo itakayokusaidia kuweza kujua kwamba wewe una uzito mkubwa ama uzipitiliza ni kuweza kutambua saizi ya suruali yako au saizi ya kiuno chako unachovaa. Mwanaume kama unavaa saizi ya suruali ambayo inavuka 36, tayari unatakiwa utambue kwamba umeingia kwenye hatua ya kwanza ya uzito ama unene uliopitiliza. Kama unavaa saizi ya suruali kuanzia 38, 40 na kuendelea, maana yake wewe tayari upo katika hatari ya uzito mkubwa. Mwanaume kitaalamu anatakiwa avae saizi ya kiuno 36 na mwanamke anatakiwa avae saizi ya kiuno 34. Ukiwa juu ya hapo, maana yake tayari umeingia kwenye tatizo la uzito mkubwa. Kwa hiyo changamoto hizi mbili zinaweza zikakupelekea wewe kila dawa utakayotumia ya kuongeza maumbile ya kiume hauwezi kufanikiwa. Ni mpaka pale utakapotatua tatizo hili. Lakini pia kingine ni mtindo wa maisha ili kuweza kuongeza homoni yako ya testosterone. Wanaume wote ambao ninawashauri kuweza kuchukua dawa hii ya MLINGO, huwa ninawashauri pia vyakula vya kuweza kutumia ili kuendelea kuongeza kiwango cha testosterone kwa wingi na ili pia kuweza kuongeza ukuaji wa saizi ya maumbile ambayo muhusika anayoyahitaji. Kama hauna changamoto hizo zote mbili, uhakika wewe kuweza kupata ongezeko la uume urefu kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2 ni uhakika 100%. Nenda katika chaneli yangu ya YouTube, nimeelekeza jinsi ya kuweza kupima Saizi ya uume wako. Ingia YouTube, andika Kuboja Joseph kwa herufi kubwa zote mbili, Kuboja Joseph, Kuboja, Kuboja Joseph. Ingia katika channel yangu ya YouTube, andika jinsi ya kuweza kupima saizi ya uume wako. Nimekuelekeza jinsi ya kuweza kupima saizi ya uume wako. Ukijigundua kitaalamu, mwanaume atakuwa na uume usiopungua inchi 6.5 ukiwa umesimama. Naomba nieleweke hili. Hakikisha saizi ya uume wako ijulikane ukiwa uume umesimama. Kuna wanaume wengi wanasema, daktari, mimi uume wangu ukiwa umelala unakuwa uume kama wa mtoto mdogo. No. Uume uliolala hauna shida. Tunaangalia saizi ya uume ukiwa umesimama. Je, uume wako ukiwa umesimama una urefu unaojitosheleza? Wakati wa tendo la ndoa uume wako unene wake unajaa vizuri katika uke wa mke wako? Unasikiaje pale unapokuwa unashiriki tendo, unaingiza na kutoa, unajaa vizuri katika uke wako, ama unaingia ukiwa unalegealegea, ama unaingia ukiwa unapwaya? Jana nimepokea shuhuda moja nzuri sana kwa mteja wangu ambaye alichukua dawa hii ya MLINGO na akaniambia, dokta, hivi hii dawa yako pia inaongeza nguvu za kiume? Mbona baada ya kuwa nimetumia hata nguvu zangu za kiume zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Moja ya kitu nilichomwambia ni kwamba ni kwa sababu ulizingatia vyakula nilivyokuelekeza. Ukizingatia vyakula natakavyokuelekeza mara baada ya kuchukua dawa hii, maana yake hata kiwango chako cha kuweza kuhimili tendo la ndoa kitaongezeka. Kwa hiyo sio kwamba dawa hii imemsaidia, inawezekana imemsaidia lakini kwa kiwango kidogo sana, lakini kitakachomsaidia zaidi kurudisha uwezo wake wa kuhimili tendo la ndoa kitandani ni ule vyakula anavyokuwa anavitumia, kubadilisha mtindo wa maisha. Kwa hiyo Dr. Kuboja sio tu kwamba nitakutibu nguvu za kiume, nitakutibu tatizo la maumbile madogo, lakini utapata na faida katika kuweza kubadilisha mtindo wa maisha katika vyakula utakavyovitumia ili uendelee kujitibu maisha yako yote, sio baada ya mwaka au miaka miwili urudi tena kwa Dr. Kuboja kwamba dokta, nisaidie tena dawa ya nguvu za kiume, ama nisaidie tena dawa ya kuweza kuongeza maumbile, iliongeza maumbile. Lakini dawa yangu ya MLINGO nimesema ni dawa yangu ya asili ambayo haina madhara yote. Nimekuwa nikipata maswali, wengi wananiuliza, dokta, vipi nikitumia hii dawa nikapata ongezeko vizuri, isije katokea baada ya miaka miwili mitatu ongezeko tena uume wangu kasinyaa? Hapana, uume wako ukisinyaa, labda uongezeke uzito, unenepe kupita kwa kiwango kikubwa, upate kitambi na mwisho wa siku maumbile yako yaendelee kuingia ndani, au upate shida ya ugonjwa wa ngiri, inaweza kapelekea pia maumbile yako kuweza kurudi ndani. Lakini MLINGO ambayo ni dawa ya asili ya kupaka kwenye maumbile yako itakupa ongezeko ambalo ni la kudumu, sio ongezeko ambalo baada ya muda fulani uume wako utarudi tena kama ilivyo. Hapana, utakapoitumia ni dawa ambayo itakupa ongezeko la kudumu. Dawa hii inapatikana vipi? Kwa wale walioko wote Dar es Salaam, naomba unicheki WhatsApp. Naomba nikurudia tena, wale walioko Dar es Salaam, naomba unicheki WhatsApp. Nina wakala ambaye anapatikana hapo Dar es Salaam. Nitakupa namba yake, atakupigia, utampigia, atakufanyia delivery yoyote, sehemu yoyote, popote ulipo, bure atakuletea dawa hii. Ila wale mlioko mikoa mingine, Mwanza, Arusha, Tanga, popote kule na sehemu zingine, mikoa mingine yote, sina mawakala. Na wakala Dar es Salaam peke yake. Mimi ninapatikana mkoa wa Mbeya, lakini nimeweka wakala Dar es Salaam. Ni wakala ambaye namwamini, hawezi, ukipata dawa inakuwa ni dawa ya uhakika ambayo inaweza kukusaidia moja kwa moja. Kwa hiyo wale walioko Dar es Salaam nina wakala, tuwasiliane, lakini wale walioko mikoa mingine nitakutumia dawa hii kwa njia ya mabasi. Kwa hiyo kuna wengine wanasema, dokta, mimi nitaaminije kama hiyo dawa inaweza kutuma? Nisije kutumia hela ukazima simu. Ndugu yangu, mimi Dr. Kuboja nafanya kazi kwa uaminifu. Nenda katika chaneli yangu ya YouTube. Nimeanza chaneli yangu ya YouTube, nimeanza kuitangaza hii dawa toka mwaka 2019 na mpaka leo. Sasa ujiulize, nimeshatapeli watu wangapi alafu bado naendelea kuwepo katika mitandao ya kijamii. Nafanya kazi zangu kwa uaminifu. Kuna wengine wananiambia, dokta, naomba unifanyie delivery ndio niweze kulipa. Ndio niweze kukulipa. Ni kweli mko sahihi, kwa sababu matapeli ni wengi, lakini ninachokiangalia ni huduma ya uhakika. Unaweza ukafanywa delivery na dawa isiwe ni ya uhakika. Ni cheki kupitia namba ifuatayo 0765493645. Naomba niweze kurudia. Hii ni namba yangu ya WhatsApp, ni cheki au nipigie moja kwa moja. Nitakuwa ni vizuri ukinipigia 0765493645. Ni cheki hiyo namba. Kama uko Dar es Salaam nikuunganisha na wakala wangu. Kama uko mikoa mingine nipigie nikupe maelekezo namna gani ambavyo naweza nikakutumia dawa hii kwa njia ya mabasi. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki.